A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bai'. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darasa zetu huru katika chaneli pendwa yako hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Siri ya usiku wa Ijumaa, yani siku ya Alhamisi, usiku wa Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, siku siri wa siku hii. Ndugu yangu, siku ya Alhamisi kwanza ni siku gani? Ni siku ambayo adhimu sana, ni siku adhimu sana, ni siku zote ni adhimu, lakini kila siku ina usiri wake na uadhimu wake na ukubwa wake na utukufu wake. Kila siku ina uzito wake, lakini nazungumzia siku ya Alhamisi usiku wake, yani kuamkia siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku kubwa sana. Siku ya Ijumaa sayyidul ayyam fi usbu'i. Siku ya Ijumaa ni bwana wa masiku katika wiki, ndio siku Idi katika masiku, siku ya Ijumaa. Wengine wanasema ndio siku hivyo, katika siku ambayo nyeupe. Ndugu yangu, kwanza kabla sijakuelezea utukufu na siku wa siku hii ya Alhamisi, nazungumzia vitu viwili. Usiku, sizungumzii siku ya Alhamisi kama siku ya Alhamisi yenyewe kama ilivyo, hiyo nitaiwacha kama ilivyo, lakini usiku wa Alhamisi, usiku wake, bimaana usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, nitakuwa nimeeleweka bila shaka. Siku ya Alhamisi yenyewe mtawala wanasema ni siku ya mushtara au mushtari, wengine wanaita katika ashabu arruhani wanaelewa ni siku ya mushtara. Mushtara ni biashara, siku ya kuuza na kununua, ni siku ya mane, siku ya mzunguko wa pesa. Na siku ya Aljumaa wanaita siku ya Zuhra. Zuhra ni siku ambayo nzuri nyeupe, ni siku ambayo iliyokuwa tukufu, ni siku ambayo ina usiri ni mkubwa sana. Sasa tukisema, tukitaka kuzungumzia mafanikio ambayo yapo katika siku mbili hizi, wallahi ni makubwa sana. Sikwambii ipo siku ya Jumatatu, ipo siku ya Jumapili na siku nyingine, lakini nimeigusia siku ya Alhamis. Lakini siku ya Alhamis tukija kiimani ni siku ambayo hunyanyuliwa matendo, lakini ni siku ambayo ukifunga siku hii ya Alhamisi, ukaifunga siku hii, kumbuka sikusudii siku ya Jumatatu, na kusudia siku ya Jumaa ya Alhamisi ambayo ndiyo ambayo tunaenda kuingia katika usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Ukafuturu baada ya magharibi, yani magharibi ikaingia ukafuturu, kisha ndugu yangu ukakaa chini kwanza ukavuta uradi unaosema ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ukausoma uradi huu ya Wadud, maajabu utakayoyapata baada ya kulala, sikuambii ni maajabu gani, utakapofanya utajua mwenyewe, utaona mwenyewe maajabu yake, yani usiri wake. Napokusudia maajabu sio kwamba maajabu ya kutisha, la khashakalla, nakusudia wewe unapokuwa unazungumza na unataja uradi huu ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ipo siri kubwa sana. Halafu ingiza unachokitaka katika kuyatamka maneno hayo ya Wadud. Lakini usiku wake sasa huwa ni usiku wa ajabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, kwa maana basi rehema zake na utukufu wake na milango inakuwa iko wazi, lakini pia wapo viumbe wake. Wale viumbe, naposema viumbe unaelewa kwamba nakusudia viumbe wa namna gani, malaika na viumbe wema kwa ujumla. Ndugu yangu, huwa wanakuwa na ni wenye kuwa wengi, ni wenye kusambaa katika usiku huu kuamkia siku ya Ijumaa. Sheikh, ndugu yangu, ni siku ambazo ina mafanikio ni makubwa sana kwa wale ambao sio wenye kulala. Usilale Wewe ambaye unahitaji hasa kufanikiwa katika majambo fulani katika mausiku na usiku huu na siku hii, tamka ya Wadud. Ewe ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, mambo yako hayako vizuri, tamka tu ya Wadud, ya Wadud. Idadi utaniuliza ni idadi mara ngapi? Tamka mara 1000. Ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, mara 1000 baada ya kufunga mchana wa siku ya Alhamisi. Usiku huo sasa wa kuamkia siku ya Ijumaa, tamka neno hilo ya Wadud, ya Wadud, utaona ni maajabu makubwa sana. Sikwambii ukawa ni mwenye kufululiza mathalani kila Alhamis unakuwa ni mwenye kufanya hivyo, hakika utaona mambo ambayo ni makubwa na mafanikio yako yataanza kuwa mazuri sana biidhnillahi alkarim. Wala usipate shida ndugu yangu kwamba unaenda ukafanye mambo ambayo pengine itakuwa kwako ni mtihani. Wapo watu ambao wanakuja wanapiga simu wamedhulumiwa sana hivi na kadha na nini, nyiradi ndio hizo. Wewe unataka kitu gani? Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.